Basi, basi, Your Excellency the President of the Republic of Kenya, William Ruto, Prime Cabinet Secretary, Speaker of the National and Senate, and all leaders present, na watu wa Malava, hamjambo. Mr. President, I have a confession to make. See, every time I normally get to speak after him, Adrian Malulu. See, that is the golden opportunity for me to either embarrass myself or do a very good job. So let's see how this goes. Malulu Injendi alikuwa mtu mkarimu. He was a very modest man. And there was nothing immodest about his modesty. Ilikuwa ni kwa haki tu. Alipenda kila mtu. Haijalishi wewe ni nani, unatoka wapi, unavaa aje, unafanana aje, unaongea kivipi, alikupenda tu. Na pia hii familia yetu alitupenda. Na kabla aingie siasa, ilibidi ametuuliza sisi vijana na mama hapa, mko na uhakika mngependa mimi niingie siasa? Sisi tulikubali. Mama kidogo alisema na watoto wangu, lakini kwa sababu mama aliamini kwamba Injendi can manage both politics and raising a family very well, alikubali. Mama, asanti kwa kufanya ndoto za Mheshimiwa Moses Malulu Injendi zitimie. Adrian ameongea mingi na pia Ryan. Mimi leo baba, bila ambavyo umelala hapo, kwa akili yangu na kwa roho yangu nilijua ni fatigue. Nilijua ni kupumzika tu kidogo, alafu rudi kwa ground ongelesha watu wako. Sikujua unaenda kupumzika hivi. Umetuacha. Lakini ulituambia hapo mbele mambo ikifanyika Kenya hamtinye. Na hey, hulatinyanga, hulatinyanga na tutazidi kutinya. Nyinyi muendelee kutuombea, muendelee kusimama na sisi na muendelee pia kuombea mama apate nguvu ama je mama? Asanteni sana na Mungu awabariki.
Mrembe bosi.